Niko hapa kwenye eneo maarufu ambalo ni sehemu oevu, lakini ni kipande cha sehemu ya Ziwa Tanganyika. Eneo hili maarufu linaitwa Lwiche, lakini ni kata ya Kagera. Tuko na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kagera, lakini na kamati ya maendeleo yote ya kata, na namshukuru Mungu kwamba tuko na kamati ya usalama ya wilaya yote, lakini pia tuko na halmashauri yetu ya manispaa pamoja na halmashauri ya Kigoma, kwa maana ya kaimu mkurugenzi na wakuu wa idara wote wako, akiwepo mkuu wa idara ya maliasili, lakini na maliasili wa halmashauri hapa manispaa pamoja na halmashauri wote.
Chukulia simu turekodi. Simu turekodi. Simu inarekodi vizuri.
Watumishi wa umma tunao hapa, wenye viti wa mitaa wapo na mwenyekiti mwenyeji hapa, lakini na wananchi wanaokaa kwenye eneo hili wanafanya shughuli za kilimo.
Inachukua.
Kila leo tunaona wanafanya kilimo katika eneo hili.
Fanya hivi. Huyo dada wa kulia mkate, afande na mkuu wa wilaya.
Nia ya kuja hapa, nimshukuru sana mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kagera. Mara kadhaa aliniomba nifike kwenye hili eneo. Kuna wakati nimefika, sio kama nilivyokuja leo. Na leo nimekuja kwa sababu mheshimiwa diwani kupitia kamati yake ya maendeleo wakiwa na afisa tarafa ambaye yuko hapa kwa niaba ya katibu tawala wa wilaya yetu ndugu yangu Dahae, kwamba eneo hili kumeonekana viboko wakizurula sana, na kwa sababu mabadiliko ya tabia ya nchi mwaka huu mvua zimenyesha nyingi mno kiasi kwamba maji yamevuka mpaka maeneo ambapo hapakuwa na maji kwa muda mrefu. Sasa humu yalikuwa ni mashamba ya watu, wamekuwa wakilima sana kwenye haya maeneo, wanalima mpunga kama mnavyoona kuna migazi kwenye haya maeneo, wakilima miogo na mazao mengine. Sasa viboko wamepata nafasi ya kuja kwenye maeneo ambapo maji yamefika. Ni kweli kwamba kuna maeneo na maelekezo ya wenzetu wa bonde la Ziwa kwamba ndani ya mita 60 wananchi hawapashi kufanya shughuli zingine za maendeleo ikiwepo kilimo. Lakini sasa huku tuliko maji yamevuka zaidi ya mita 100 kutoka kwenye asili yake ya mwanzo, yamefuata mazao, yamewafuata watu kwenye maeneo. Sasa na viboko wanatafuta malisho, kwa maana ya mtu yeyote anayelima viazi yale matembele yale wanapenda sana viboko kukula, lakini pia hata mahindi, kwa maana yale mahindi ambayo ndio bado machanga wanayafata kwenye maeneo ambapo watu wamelima. Na kwa kilio hicho ambacho mheshimiwa diwani mara kadhaa amekuwa akiyasema, sasa nimekuja rasmi, nimekuja kamili na timu yangu yote, kamati ya usalama ya wilaya, lakini pia tukiongozwa na afisa maliasili wa halmashauri ya manispaa na afisa maliasili wa halmashauri yetu ya Kigoma. Tunayafanya haya kwa sababu wilaya ya Kigoma ni moja, halmashauri ni mbili. Ukitoka kwenye eneo hili la kata ya Kagera unakutana na kata nyingine ya Simbo ambako pia kuna eneo la maji na ile ni halmashauri. Ndio maana tuko kama timu. Kabla hujafika Bulombora iko Kaseke, hawa wanyama wanafika mpaka kwenye haya maeneo. Tumekuja na suluhisho kwamba timu yangu ya wanyamapori wanaosimamia maliasili, sasa tuna vifaa vyote vya kuhakikisha kwamba tutadili na wanyama hawa, kuwafukuza wasiwepo kwenye maeneo ya makazi ya watu, ili warudi kwenye maeneo ya ziwa, yasiendelee kuathiri pia wananchi wetu wanapofanya shughuli za kilimo na shughuli zingine. Nina imani kwa timu ambayo tumeileta hapa kufanya kazi itakuwa suluhisho kwa wananchi wote na watakaa kwa amani, na wananchi wangu wanaponisikia popote, sasa kutakuwa na suluhisho zuri. Rai yangu ni wanapoona wanyama hao kwa wakati, watupe taarifa kwa wakati, tutafika eneo hili kwa wakati ili kusaidia wanyama hawa wasiweze kuwazuru, ili wao waendelee na shughuli zao.
Jina langu naitwa Onesmo Alon Mjoreka, ni mkazi wa kata Kagera katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwanza kabisa ninamshukuru mkuu wa wilaya pamoja na kamati yake yote kwa ujumla kwa ujio wao kufika katika eneo hili ambalo tunaathiriwa na viboko. Ni kweli kabisa kwamba viboko vimetuathiri kwa kiasi cha kutosha. Mimi mwenyewe nina zaidi ya heka 4 ambazo nimezipoteza kwa ajili ya kiboko. Viboko vilikuwa vinakuja vinakaa chini ya maji, wewe uko juu alafu viboko viko chini. Kwenye nyumba za asili zinaitwa kapungwe. Yaani kapungwe huwa tunajenga alafu unakaa juu, maji yanakuwa chini. Kwa hiyo viboko vinakuwa viko chini. Nimeacha heka 4 za mpunga kwa ajili ya kuwaogopa hawa viboko. Kwa hiyo nimshukuru mkuu wa wilaya pamoja na jopo lake lote kwa ujumla kwa ujio wao na kututia moyo kwamba sasa vinakwenda kufukuzwa.
Naitwa Noela Pascal, mimi ni mkazi wa kata ya Kagera, ni mkulima wa bonde la mto Ruiche. Kwa kweli, kwanza tunamshukuru mkuu wa wilaya.
Sisi tunachoomba, tunaomba mje mtusaidie kama hivi mlivyokuja. Viboko vimetuhalasi mpaka hivi tumevunja mlango, nyewe wenyewe mmeona. Kwa hiyo sisi tunachoomba, tunawaombeni mje mtusaidie, mtufukuzie basi viboko ili angalau tupate hata kidogo, kwa sababu tuna wanafunzi wanasoma shule, tuna mikopo tumetoka kuchukua kwenye, kuna mkopo fulani hapo wanatoa wa kadamu, unaona. Kwa hiyo sisi tunachokiomba, tunaomba mje mtusaidie kuwafukuza hawa viboko angalau tupate.
Naitwa Gregory Keberezo, ni diwani wa kata ya Kagera. Naomba nielezee kidogo kuhusu hawa wanyama viboko, kwamba viboko hawa katika eneo langu la kata ya Kagera, ukiachilia mbali uharibifu wa mazao, tayari wameshasababisha mauaji. Ninakumbuka mwezi wa 10 tayari kuna kijana mmoja aliuliwa na kiboko, lakini pia tarehe 22 ya mwezi huu aliuliwa kijana mwingine anaitwa Elisha William, na maziko yake alifanyika tarehe 25 ya mwezi huu uliopita. Kwa hiyo viboko hawa kwa kweli, mbali na kuharibu mazao ya watu na kuwa wasumbufu, kuwafanya wananchi wa kata ya Kagera wasiende kufanya shughuli zao za kilimo, pia wanasababisha mauaji. Kwa hiyo kitendo cha mkuu wa wilaya kuja na timu yake kwa maana ya kuwasaga hao wanyama itakuwa imeleta faraja kubwa sana kwa wakazi wa kata ya Kagera. Na kama hawatafanyika hivyo, maana yake mauaji mengine yanaweza kuendelea. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya mkuu wa wilaya sasa hivi ni kitu sahihi, ni kitu sahihi sana ambacho kinaungwa mkono na sisi viongozi, lakini pia na wananchi wote wa kata ya Kagera.